Basi ewe mwanadamu, ifanye hadithi yako kuwa ni nzuri kwa watakao hadithiwa. Haya maisha ni mfano wa hadithi, ni mfano wa simulizi. Tengeneza simulizi nzuri katika maisha yako kwa wale watakaokuja kusimuliwa. Tengeneza simulizi mbaya, watu wakaja kusema afadhali pia kafa. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innahu qad faza al-muttaqun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, ayuha almuslimun, ayuha almu'minuna hurras alaqida. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wahusia pamoja na kuijumuisha nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala, innahu qad faza almuttaqun, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, heshima ya mtu, heshima ya mwanadamu inapatikana katika historia yake. Historia yako wewe inaweza ikafanya ukaheshimiwa, lakini historia yako inaweza ikafanya wewe ukadharauliwa mbele za macho ya watu. Heshima ya mtu ipo kwenye historia yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati yupo katika mji wa Makkah al-Mukarrama, al-madinatu allati wulida fiha, mji ambao yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu ndiyo mahala alipozaliwa. Tarara wa nashaa fiha, akakulia katika mji ule, mji wa Makkah al-Mukarrama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad urifa bisifatin hamida, alitambulika katika mji wa Maka kwa sifa nzuri sana. Alikuwa na sifa mbili, tamayaza bihima nabiyuna Muhammad, alipambanuka nazo sifa hizo mtume wetu Muhammad, as-sidqu wal amana, sifa ya ukweli na uaminifu. Mpaka Makuraish Wakawa wanamuita hadha sadiqul amin, huyu ni kijana mkweli tena muaminifu. Sifa hizi alikulia nazo mtume wetu Muhammad tangu utotoni mwake, anakuwa nazo sifa hizi za ukweli na uaminifu, kiasi cha kwamba Makuraishi walikuwa wakichukua amana zao wakizipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiamini kuwa ni mahala salama, ni sehemu ambayo amana yako inakaa na unapohitajia unaipata kama ulivyompa. Huyu alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliitengeneza historia hiyo katika jamii ya Makka mpaka pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kuupewa utume na kuambiwa awalinganie watu, liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, min ash-shirki ila at-tauhid, min al-kufri ila al-islami, awatoe watu katika ushirikina awalete katika tauhidi, awatoe katika giza awalete kwenye nuru, awatoe kwenye upotovu awalete katika uongofu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawalingania watu kwenye mji wa Makka. Dawa hile Makuraishi wale sanadidi Quraishi haikuwafurahisha, wakaanza kuipinga na kuikataa. Lakini ilikuwa kuna kitu kikiwakwaza, kitu kikubwa kabisa, ambayo ni historia ya Mtume Muhammad, namna alivyoishi na watu pale katika mji wa Makka, uadilifu aliyokuwa nao, ukweli aliyokuwa nao, amana aliyokuwa nayo. Wakaona huyu lazima kwa historia yake hiki anachokisema sasa hivi watu watamuamini. Kwa nini watu wanaangalia mwanzo na historia ya huyu mtu ikoje? Alikuwa ni mtu wa ovyo ovyo? Hapana, hakuwa mtu wa ovyo ovyo. Alikuwa ni mtu mwenye matatizo? Hapana, hakuwa mtu mwenye matatizo. Alikuwa ni muongo? Hapana, hakuwa muongo. Leo hii vipi aje atuongopee? Makuraishi wakawa na hofu kubwa ya kwamba historia ya Mtume Muhammad itambeba katika kukubalika ujumbe aliyokuja nao. Wakahangaika huku na kule kutafuta namna litashwihi da'watihi, kuweza kuichafua da'wa ya Mtume. Kwa nini? Historia inambeba Muhammad. Heshima ya mtu ni historia yake. Duafa, watu wanyonge, almujtama, jamii inamkubali Muhammad kwa historia yake. Faftarauhu bialqabin kadhiba, wakazusha majina ya uongo kumpachika nayo Muhammad, wakaanza kusema innahu majnunun, ni mwenda wazimu. Lakini wanayasema hayo katika ndimi, nyoyo zao zinakataa kwamba Muhammad si mwenda wazimu. Laqad ra'ayna almajanin, kwa nini tumewaona wenda wazimu na tabia zao tunawajua. Muhammad si kichaa. Sahirun, ni mchawi, lakini nyoyo zao zinakataa. Muhammad hana sifa ya uchawi, hana historia hiyo kwenye jamii yetu. Kahinun, ni kuhani. Wanamzushia tu majina ili mradi kuweza kumchafua, lakini mtume hakuchafuka kwa sababu alikuwa na historia nzuri kwenye jamii. Heshima ya mtu inapatikana katika historia yake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa historia yake nzuri kwenye jamii yake. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam balagha 35 min umrihi, alipofikia katika umri wake miaka 35, yani miaka mitano kabla mtume hajaupewa unabii, kwenye mji wa Makkah al-Mukarrama, Makuraishi walifanya tajdidu binai al-Kaaba, waliitengeneza al-Kaaba baada ya kuwa iliharibika, wakaona tuitengeneze tena vizuri katika hali nzuri.
Katika mji wa Maka kuna makabila tofauti tofauti, wakapeana kazi, wewe jenga kule, wewe jenga hapo, wewe jenga hapo. Kila kabila ikawa limeshika sehemu yake kwenye jengo la Kaaba wanajenga. Hatta iktamala albinau, mpaka jengo likawa limekamilika kwa ukamilifu wake. Huna hapa sasa, hadatha nizau baina tilka alqabail, ukazuka mgogoro mkubwa kati ya haya makabila. Kila mtu katika makabila haya ya Waarabu pale kwenye mji wa Maka anahitajia sharaf na utukufu wa kuchukua lile Hajarul Aswad kuliweka mahala pake, jiwe ambalo ni tukufu mno, Hajarul Aswad min aljanna. Ndugu zangu katika imani, katika riwaya aliyoipokea al-Imamu al-Baihaqi kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analizungumzia Hajarul Aswad ya kwamba ni jiwe lililotoka peponi, minal janna. Sasa kila mmoja anataka ile sharafu na utukufu ya kulichukua lile jiwe kuliweka mahala pake. Jengo lishakamilika, nani atachukua jiwe aliweke mahala pake? Wakakaribia kuweza kupigana na kuuana. Mgogoro mkubwa ukawa umeingia katika makabila ya mji wa Makka. Bwana mmoja akiitwa Abu Umayya bin al-Mughira al-Makhzumi akatoa ushauri. Bwana huyu akawaambia wenzake, ya jamaa, enyi ndugu zangu, nawapa ushauri, yeyote atakayeingia katika huu msikiti, atakayeingia katika hili eneo la haram kupitia moja ya milango hii, naj'aluhu hakiman, huyo ndiye tutakayemfanya kuwa ni hakimu atakayetuhukumu sisi kuutatua huu mgogoro ambao sisi tumeingia ndani yake. Tunakaribia kumwagana damu sisi kwa sisi. Muda si mrefu anaingia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipomuona qalu, wakasema radhina, tumeridhika kabisa. Hadha sadiqul amin, kwani huyu aliyeingia hapa ni mtu ana historia ya ukweli na uaminifu. Tumeridhika kabisa, atuhukumu, atakachotuambia ndicho tutakachokifanya. Mtume anakaribia tayari, wanampa habari, bwana, sisi kesi yetu kadha wa kadha wa kadha, tumezozana hapa. Mtume amwambia hakuna shaka, leteni nguo. Yaletwa nguo. Mtume alichukua Hajarul Aswad biyadihi sharifa, kwa mkono wake mtukufu aliweka kwenye ile nguo katikati. Awaambia haya, njooni viongozi wa haya makabila, kila kiongozi yamsiku tarafan min hadha thawbi, ashike ncha katika hii nguo. Kila mmoja akakamata sehemu yake katika viongozi wa yale makabila ya Maka. Wakalinyanyua jiwe lile moja kwa moja mpaka mahala pake. Kufika pale, Mtume akalichukua tena kwenye ile nguo akaliweka mahala pake. Kwa kupitia tukio hili watu wa Maka wakasalimika na vita ambapo walikaribia kuuana. Historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa kati yao, alitengeneza historia nzuri. Ndugu zangu katika imani, jiangalie wewe katika maisha yako unayoishi, una historia gani umeifanya kwenye jamii yako? Jitazame hapo ulipo. Kama latokea janga, je, watu watasemaje kwako? Unaweza kusema mchukueni kwanza, tabia zake sio nzuri hapa, mchukueni mwende naye. Au watu watasema hapana bwana, huyu ni mtu mzuri sana, mashallah, tunaishi naye vizuri, historia yake ni nzuri hapa kwetu. Una historia gani wewe nzuri unayoifanya, uliyoifanya hapo nyuma kwenye jamii yako, kwenye mazingira yako, kwenye dini yako?
Ni kitu gani kwenye dini wewe ukijitazama kwamba kweli kwenye dini yangu mimi nilifanya hiki, hata nikiondoka Allah akinichukua, basi nyuma yangu kuna historia nzuri nimeiacha. Uislamu utanufaika na Waislamu nao watanufaika. Umefanya lipi? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wala ayuha nnas usikum mujaddadan wa usi nafsi bitaqwa Allah fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika waliofaulu mbele ya Allah ni wale waliojipamba na vazi la kumcha. Hivyo nawahusia, lakini pia kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, enyi watu, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ayuha almu'minuna, enyi waumini. Heshima ya mtu ipo kwenye historia yake. Kuna watu leo hii wameingia kwenye vitabu vikisomeshwa mpaka kwenye mitaala ya mashule, historia walizozifanya. Kuna watu leo hii matu lakinnahum ahya, wamefariki hawapo tena duniani, lakini ni kana kwamba wapo hai. Kwa nini? Historia ya yale mazuri walioyafanya wanaendelea kukumbukwa fi madari tarikh yauman ba'da yaumin, wanakumbukwa siku baada ya siku. Kwa nini? Walifanya mazuri, walifanya mambo yenye kupendeza, wakapata utukufu hata baada ya mauti yao. Tunawazungumzia masahabatul kiram, tunapowasema tunasema radhiyallahu anhum, Allah awaridhie. Kwa nini? Waliandika histori, waliandika histori kwenye maisha yao, walifanya makubwa katika maisha yao. Tunawazungumzia Ahlul Badri ambao ni afdalu sahaba, ni masahaba bora kabisa, ni wale masahaba waliohudhuria vita ya Badri, ndiyo masahaba bora kabisa, masahaba ambao kana nabii sallallahu alayhi wasallam yahtarimuhu, Mtume alikuwa akiwaheshimu sana. Wale masahaba 300 waliohudhuria vita ya Badri, Mtume alikuwa akiwaheshimu heshima ya kipekee. Kwa nini? Waliandika historia kubwa mno. Vita ya kwanza inapiganwa katika Uislamu wakiwa kwa idadi chache, 300 nafarin, watu takribani 300, maadui zao wakiwa ni alfun wa ziada, 1000 na zaidi. Wakaingia kwenye vita kupambana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah liwe juu. Historia hii haitafutika. Angalia historia yao ilivyokuwa kubwa kiasi ambacho baadhi ya watu humu kuna kitu chaitwa albadiri humu utakisikia sikia kwamba ukisomewa hicho wawehuka. Yaani namna walivyokuwa na historia kubwa mpaka watu wakaingia kwenye mambo mengine yasiyofaa. Bwana wale bwana ambao ukisomewa albadiri wanakuja wale masahaba na panga zao wanakutisha, matokeo yake wapata uchizi. Sio hivyo, lakini ni watu wenye na historia kubwa sana katika Uislamu. Mtume Muhammad alikuwa akiwaheshimu na kuwatukuza. Nitawapa tukio moja ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kufadhilisha waliohudhuria vita ya Badri Sahaba mmoja alikuwa akiitwa Hatibu ibn Abi Balta'a. Hatibu bin Abi Balta'a alikuwepo katika mji wa Makka pamoja na masahaba wengine, baadaye akafanya hijra kwenda zake Madina, na alikuwa minarumati almadudin. Katika sifa ya Hatibu bin Abi Balta'a, alikuwa ni katika wale masahaba walengaji wazuri sana wa mishare, alikuwa hodari mno. Wakati Mtume Muhammad yuko katika mji wa Madina na sahaba zake, Mtume akakaa kikao pamoja na masahaba kuazimia kwenda kufanya fathu Makka, kuelekea katika mji wa Makka na kuifanyia fathu, na kwamba Mtume kaandaa jeshi zuri tu la kutosha. Hatibu bin Abi Balta'a katika mji wa Makka kule ambako Waislamu ndio wanataka kuelekea kwenda, kulikuwa na watoto wake na hakuwa na ukoo kule na watu wengine, walau labda kama lingetokea la kutokea, hao aliyewaacha huko wangeweza kuwalinda watoto wake na kuwahami na kuwahifadhi. Mtume kapanga mipango, Hatibu anaivujisha siri hii. Wanaambua siri ya kambi haivujishwi, lakini Hatibu alivujisha siri ya kambi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kavujisha siri zilizozungumzwa na Waislamu katika jeshi la Waislamu, akaandika risala, ujumbe. Hatibu ujumbe ule akampatia imraatan, mwanamke, na akampa na ujira. Pesa hizi, chukua ujumbe huu, nenda nao Maka kwa Makuraishi. Yuhadhiruhum min hujumi nabii sallallahu alayhi wasallam, akiwatahadharisha Makuraishi kutokana na mashambulizi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume anakuja huko, kwa hiyo kila mtu awe na tahadhari. Mwanamke yule katoka na ujumbe enda zake katika mji wa Maka, katoka Madina enda zake Maka kupeleka ujumbe aliyopewa na Hatib. Yule mama hajafika mbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam unamjia wahai kwamba kuna mwanamke kapewa barua na Hatib bin Abi Balta'a akielekea nayo kwa Makureishi kwenye mji wa Makka. Mtume haraka sana amuita Ali bin Abi Talib pamoja na Zubair bin al-Awwam, masahaba wawili hawa, awaambia adrika imra'atan fa inna laha khitabun min ibni Abi Balta'a. Ewe Ali pamoja na Zubair, haraka sana tokeni muelekee hii njia inayoelekea katika mji wa Makka. Kuna mwanamke huko amepewa barua na Hatib bin Abi Balta'a kuelekea kwa Makuraishi. Barua inaenda kuelezea mipango yetu na siri zetu na kuwatahadharisha. Atoka Ali pamoja na Zubairi haraka sana, wanaelekea kumdiriki na kumuwahi yule mama aliyepewa risala ile, mpaka wakafika katikati. Kweli mwanamke huyu hapa wamemuona, wamsimamisha, simama. Nina nini? Ambaye simama, wewe una barua umepewa, tupatie sisi barua hiyo turudi nayo kwa Mtume. Mama yule asema sina kitu, ma indi shay, sina mimi. Ali pamoja na Zubairi wanaanza kumpekua mnyama aliyekuwa akisafiria naye yule mwanamke, wakampekua wakampekua, wakatafuta wakatafuta, hawakupata kitu. Mama waambia, simeona, sina kitu. Ali amwambia, wallahi ma kadhaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Mwenyezi Mungu mtume hajazungumza uongo. Wewe mama, barua unayo, wallahi la tukhrijannaha au lanakshifannak, na apa kwa Mwenyezi Mungu utaitoa hiyo barua au tutakupekua pekua wewe, itoe barua. Huyu mama akamwangalia Ali akaona huyu kijana yuko serious, atanifanya kitu kibaya. Akafungua nywele zake, alikuwa kaificha kwenye nywele, akaitoa barua hii hapa.
Ali na Zubairi wanaichukua barua ile mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fika nayo kwa Mtume, Mtume kuiangalia kweli nao ujumbe unaelekea kwa Makureishi. Mtume amuita mwandishi sasa wa barua, ni Hatib bin Abi Balta. Hatib aitwa, anakuja pale. Mtume amuuliza, ma hamalaka ala hadha ya Hatib, kitu gani kimekushawishi ukafanya hivi Hatib? Jambo gani limekupelekea ukafanya mambo haya? Wavujishe siri zetu, chukua ujumbe waandika. Kipi kimekuchochea ukafanya jambo hili? Amwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hakika mimi namuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, ninamuamini Allah na mtume wake, na ninaupenda sana Uislamu, lakini kule kwenye mji wa Maka kuna wanangu na mimi ni mgeni kwenu nyinyi, kule mimi ni mgeni. Hawa wenzangu vikitokea vya kutokea, kuna familia zao na watu wao wanaweza wakawalinda, lakini mimi sina kule wa kuihami familia yangu na wanangu. Kwa hiyo niliona nifanye jambo hili, walau likitokea la kutokea, Makuraishi nao wanilindie wanangu. Kwa hiyo nilifanya kwa lengo hilo tu, si lengo baya. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, baada ya Hatibu kutoa maelezo yake na kwamba yeye ndiye kashikwa, ndiye aliyefanya jambo hili la kuandika ujumbe, Umar kama kawaida akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, da'ani adrib unuqahu fa inna ar-rajula qad nafaqa, ewe mtume wa Allah, niache mimi nikate shingo yake kwa sababu huyu mtu kishakuwa mnafiki. Haiwezekani bwana, habari zetu azipeleke. Niruhusu ya Rasulullah mimi niondoke na kichwa. Angalia historia ya mtu. Hatibu alikuwa ni katika masahaba waliohudhuria vita ya Badri. Aliandika historia kubwa sana kwenye Uislamu. Umar amwambia Mtume, da'ani ya Rasulullah adrib unqahu fa inna ar-rajula qad nafaq, ewe Mtume, niruhusu nikate kichwa chake huyu, kwani huyu bwana kishakuwa mnafiki tayari. Tumemwambia hapana, innahu min ahli Badri, huyu ni katika watu wenye na historia kubwa, alifanya mazito huyu, ni katika watu wa Badri. La'alla Allaha qad ittala'a fi qulubi ahli badrin yawma badrin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah alichomoza na kuzitazama nyoyo za watu waliohudhuria vita ya Badri katika siku ya Badri, akawaambia fanyeni mnavyotaka, nimekwisha kusameheni. Historia yake ni kubwa. Tukio hili uje umkate shingo, ufute yote aliyoyafanya. Angalia, anapata heshima Hatibu, tukio kubwa hili, lakini linafutwa. Kwa nini? Kwa historia aliyoiandika. Alikuwa ni katika waliohudhuria vita ya Badri. Jitazame wewe sasa, una historia gani ambayo watu wanasema jamani, mwacheni, lakini huyu ana hili na hili na hili na hili na hili kafanya. Una historia gani eh? Kuna watu hufikwa na matatizo hapo wakasema afadhali, maana lile jamaa ilikuwa na tabia ngumu sana, si ndio? Watu hufikwa na mabalaa, watu wengine wakashukuru wakasema afadhali. Kwa nini? Hakuwa na historia nzuri. Tengeneza historia yako iwe nzuri katika haya maisha ya kilimwengu. Ifanye historia yako ikupe heshima duniani na akhera. Hata thawabu zinaandikwa baada ya wewe kuondoka duniani, endapo umeacha historia nzuri kwenye ulimwengu.
Ulikuwa ni mwanazuoni ukawasomesha watu, ni historia yako bwana, alifundisha watu kadha wa kadha wa kadha. Hata ile athana, ule utajo mzuri wa watu umeondoka katika dunia, lakini watu wanakutaja vizuri, unapata malipo. Watu wananufaika na elimu yako, unapata malipo. Lakini leo umeondoka katika dunia, watu wanakutaja vibaya, watu wakitaka kukusimulia sikia, lakini bwana Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawiihim. Lakini bwana ndio tunataja hivyo kama mazingatio, jamaa bwana hakuwa mtu mzuri bwana. Wasemwa vibaya, ulikuwa na historia mbaya. Itengeneze historia yako, ifanye historia yako iwe ni nzuri. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, aliyekuwa mstaafu katika marais waliopita kwenye nchi hii ambaye kishatangulia mbele ya haki, Alhaji Hassan Mwinyi, Allah amsamehe, alikuwa na kauli akisema ambayo ni maarufu sana, ilikuwa na hekima nzito sana. Alikuwa akisema maisha ya duniani ni hadithi tu, maisha ya kwenye hii dunia ni hadithi tu. Basi ewe mwanadamu, ifanye hadithi yako kuwa ni nzuri kwa watakao hadithiwa. Haya maisha ni mfano wa hadithi, ni mfano wa simulizi. Tengeneza simulizi nzuri katika maisha yako kwa wale watakaokuja kusimuliwa. Usitengeneze simulizi mbaya watu wakaja kusema afadhali pia kafa. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yassarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum.